Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, miongoni mwa issues ambazo zimetrend hivi karibuni nchini Tanzania ni baada ya Zamaradi Mketema kumweka mume wake kwenye bango ambalo mara nyingi huwa linatumika kama bango la kuweka matangazo ya bidhaa na brands tofauti hapa Dar es Salaam, lakini Zamaradi aligeuza na kuwa bango la kuonyesha dunia kwamba anampenda na kumkubali mume wake, na ilikuwa ni zawadi yake of course, au ishara ya kuonyesha anampenda zaidi katika siku ya wapendanao duniani ya Valentine's Day. Dulla Makabila did another thing. Well, hichi ni kitu ambacho tunaona mastaa, watu maarufu wanakifanya sehemu tofauti duniani. Unaweza kaandika jina la mpenzi wako, anaweza kawa ni wa kiume au wa kike. Umeona bana. Pia unaweza kaandika au unaweza kachora tattoo ya alama yoyote ambayo inamaanisha penzi lenu, penzi lako na mpenzi wako kwenye mwili wako. Tattoo ya Dulla Makabila ni sura ya mke wake, namzungumzia Rahima. Amefanya hivyo jana katika Valentine's Day na aliposti video akionyeshwa huku anachorwa tattoo hiyo, na amechora tattoo hiyo kifuani. So basically anytime pale ambapo Dulla Makabila anavua shati unaiona sura ya mke wake Rahima. Huyu ni miongoni mwa wanawake ambao wanaonekana kama wamebadilisha sana maisha ya Dulla Makabila, kwa sababu toka amekuwa naye story nyingi ambazo tulikuwa tunazisikia awali za Dulla Makabila kuwa na girlfriends tofauti au kubadilisha sana wanawake kwenye maisha yake zimepotea. Umeona bana, amekuwa focus zaidi na mke wake Rahima, na for that tunampa hongera. Lakini pia tunaona Dulla Makabila amefall in love zaidi mpaka kufikia kuchora tattoo kwenye kifua chake.